Na karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwa uko mzima wa afya. Msikilizaji, nakukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Taarifa hizi zitagubikwa na habari kemkem kutoka katika jimbo la Kivu Kusini, jimboni Kivu Kaskazini na hata nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile utaweza kuelewa maoni ya wanasiasa ambayo sasa wameweza kuibua kutokana na matamshi ya Rais Félix Antoine Tshisekedi ya kusema kuwa huenda uchaguzi usifanyike mwaka 2028 endapo tu vita vitaendelea mashariki mwa DRC. Kwa hiyo sasa maneno hayo yameanza kuzusha hofu miongoni mwa wananchi wa Kongomani. Tuanzie huko Uvira na taarifa zetu za leo ni kwamba mwananchi Andre Byadunia Mashaka, moja kati ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa mashariki mwa DRC, amesema kupokea kwa shingo upande baadhi ya maneno ya Rais Félix Antoine Tshisekedi alipokuwa na mkutano na vyombo vya habari wiki hii mjini Kinshasa. Bukuru Tantine Aldama ni mwanaripota wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, aeleza mengi zaidi.
Ndiyo, maoni ya wananchi yanaendelea kusikika kila kona za nchi ya DRC, ambako ilikuwa fursa kwake Andre Byadunia Mashaka kuonyesha mtazamo wake juu ya hotuba ya Rais Félix Tshisekedi.
Président walimposer question sur mandat, est-ce qu'atabriguer troisième mandat? Je crois batu wote balisikia, haiko secret, c'est lui-même qui a dit. Anasema kwamba watu wa peuple congolais kimulomba kuwe candidat atakuwa candidat. Là il y a pas de débat, ça veut dire que élection zikikuwa 2028 bwana Félix Tshisekedi atakuwa candidat ku élection parce que alisema peuple kilomba, na voix ya peuple kulomba ni référendum. Il faut kuréviser constitution, kisha kuréviser constitution banapita ku référendum, référendum inakuwa organisé, watu watasema ndio au hapana. Oui, kipita ke baréviser constitution, ça veut dire bwana Félix atakuwa candidat ku troisième mandat yake. Je vais informer population hapa kwamba référendum itafanyika déjà parce que Assemblée nationale na Sénat iko composé à majorité par les députés wenye bana bako nyuma ya président wa République, nyuma ya Union Sacrée, na wakati batabambia bavote sans vergogne, bila kugeuka, batavote oui que constitution kuwe révisée, batapitishe les lois référendaires. Mais ce qui m'a beaucoup plus choqué mu discours ya président ni wakati alisema kwamba hakutakuwa élection mu 2028 dès lors que habaya récupérer Nord Kivu na Sud Kivu, kama vita yaisha. Yeye anasema kwamba haingekuwa vizuri élection zikuwa organisée, mais il s'est même contredit kwa ile madakika wakati anasema kwamba référendum itakuwa organisée, batu watajiexprimer, mais le même référendum nayo ni élection. Comment itafanyika alors que Nord Kivu na Sud Kivu zingali muvita? Cela ça devient contradictoire. Donc il faudrait kwanza vita ishe ndo baende mbya référendum. Ce qui veut dire que référendum ikipita banakubali kama maélection ifanyike, c'est pour autant dire que ma 2028 élection itafanyika même si Nord Kivu na Sud Kivu zitakuwa zingali mikono ya ba agresseur benye misi qualifiake de rebelle.
Wakati hayo yakijiri, mchambuzi huyo wa masuala ya kisiasa ameongeza kuwa isingekuwa vema kuipa kipaumbele kabila moja katika nchi yenye kuwa na zaidi ya kabila 140, huku akionyesha kuwa eneo za Beni na Ituri mamia ya Wakongomani wanafariki kwa kuuawa usiku na mchana. Andre Byadunia amerejea mara tena.
Mais depuis un temps discours ya agression inapotea, si wote tunajifocaliser beaucoup plus ku Kabila, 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 Kabila. Les gens oublient que à part Kabila, Kabila c'est un individu. Vita ni tuko tunapiganishwa ni vita entre Watusi na Wabantu. Ça il faut pas que les gens bako banafichana, faut pas que les gens tuko tunashindwa kuambiana kweli. Même si le président mu point de presse yake alisema kwamba hataki mtu akugusa Banyamulenge, moi je pas été d'accord avec lui par le fait que ile madiscours njo iko inapatia benzetu wenye mko mnaita Banyamulenge mu tribu 450 tribu za RD Congo, nulle part kwenye kuko Banyamulenge. Mais nous reconnaissons qu'il y a des Tutsis congolais. Kama wenzetu wangerudia président avec notoriété yake yote kusema kwamba ataba protéger mpaka mwisho, je me pose la question, il va protéger quelle catégorie ya Banyamulenge wenye bamesemeka? Est-il qui va protéger les Banyamulenge qui ont marché hier ku États-Unis, bali marché jana Kenya, benye balisema kamba bwana Félix atoke anabasumbua, ils ont marché, ils ont fait ça. Est-il qui va protéger les Banyamulenge qui ont pris les armes depuis 1996, 1998, mavita ya CNDP, M23 1, M23 2, mpaka leo, bale ndio ataprotéger? Quelle est la qualité de Banyamulenge qui va Protégés? Ça, c'est une question que je me pose. D'autres tribus ezo hazina droit ku protection, haziko marginalisé? Je suis en train de vous informer qu'à Beni, batu iko wanakufa. Beni, Nord Kivu, les gens sont en train d'être égorgés comme pas possible. Ce ne sont pas des Banyamulenge. Pourquoi simplement kuparticulariser kabila moja ole ya zingine? Ça va frustrer d'autres communautés na njo kuendelea kuleta mabitu yenye havina na migulu. Parce que alibisema kama elle est la personne la plus informée, oui, ni vile, mais je vais informer le président na casquette yangu ya kidogo kumwambia kwamba vita ambayo tuko tunafanya haiko vita contre Banyamulenge. Nous faisons la guerre contre l'agression et toute personne qui s'associe kwa ile agression, il est notre cible. Qu'il soit Mufuliru, Muvira, Munyindu, Mubembe, Mushi, Murega, n'importe qui.
Mwishowe ameomba kwa rais wa nchi ya DRC kuwa mtu wa vitendo na siyo maneno, kwani wananchi wana lazima ya mabadiliko na siyo maneno.
Kila siku niko na alerte kuambia peuple congolais que nous sommes à bout ya madiscours captivant, donc discours za kukogota, banakuambia kitu nasikia kiko kia mzuri mzuri kia butamu butamu, alors que hakita produire ma effet ya mzuri. Tuko na besoin ma discours leo zenye zinatupatia espoir ya kurécupérer entité zetu. Batu biko nakufa mu groupement ya Kigoma, yuko nakufa biko na baua pale, c'est le M23. Dès lors que président wa République na ba député, et surtout les députés là, j'insiste, kwa kuitika kama mufanye référendum kule kote yenu, moi je vous informe que munafungula couloir ku M23 kuorganiser ce qu'on appelle référendum d'autodétermination. Ile référendum d'autodétermination M23 itaiorganiser kule kueneo yake kwenye inakamata, kuuliza watu mnapenda tubakie hapa la tusibakie hapa, à travers lobbying ya Tutsi Power. Ile marésultats tatoka pale itaenda ku communauté internationale, itaenda kwa bwana Trump kwenda kumwambia kwamba watu wametuambia sisi tubakie kwa hii eneo, et ça sera le début de la balkanisation de ces pays. Donc hatuna droit ya kugérer nchi comme si tuko tunagérer kitu kamoya kamoya hivi kenye hakana nani, comme si on a déjà l'ouest et l'est de la RDC. Ce n'est pas normal. Hatutarudia mwa ile madiscours. On a vu les gens vilipender batu ya Uvira, batu ya Sud Kivu, batu ya Nord Kivu, kusema kwamba ba investisseur basiogope kia kuinvestir parce que Mukongo hamuna vita et que banasikia kile vita inakuwa ku 2000 km. Les gens ne doivent pas oublier que benye balibisema ni ba Jules Alingete, le directeur de cabinet au président wa République, balibisema tout ça, tout ça on a entendu, mais ce n'est pas normal que mufungule couloir leo kama muna organiser référendum nabo kisha baorganiser référendum sur l'autodétermination. Ile haitakuwa ku avantage ya peuple congolais.
Tukumbushe kuwa baada ya Rais Félix Tshisekedi kuendesha mkutano na vyombo vya habari, maoni ya tuhuma yanazidi kutolewa hasa kwa upande wa upinzani.
Asante sana Bukuru Tantine Aldama kwa ripoti yako hiyo iliyoandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Na huko Kinshasa ni kwamba waziri wa taifa husika na mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa, Frankofonia na diplomasia, Bi Therese Kayikwamba Wagner aliwasilisha mbele ya wabunge siku ya Ijumaa ya tariki 8 Mei 2026 juhudi za kidiplomasia zilizochukuliwa na serikali ya Kongo ili kukabiliana na vitendo vya vurugu na ubaguzi dhidi ya wageni vilivyoripotiwa katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa undani wa taarifa hii na Isafara Limasidilwe.
Naam. Katika hotuba yake, mkuu wa diplomasia ya Kongo alieleza kuwa hatua kadhaa rasmi tayari zimechukuliwa mbele ya mamlaka husika za Afrika Kusini. Alifafanua kuwa ubalozi wa DRC mjini Pretoria ulifanya vikao vya kazi na viongozi wa Department of International Relations and Cooperation ambayo ni sawa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Afrika Kusini ili kuwasilisha rasmi wasiwasi wa serikali ya Kongo. Zamana zimeombwa kuhusu kuimarishwa kwa ulinzi wa raia wa kigeni hasa wa Kongo. Serikali ya Afrika Kusini imehimizwa kuongeza usalama katika maeneo hatari, kuwatafuta na kuwachukulia hatua wahusika wa vurugu, kuzuia kuenea kwa ghasia pamoja na kupambana na hotuba za chuki na uchochezi wa vurugu. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia imekumbusha kuwa vitendo vya vurugu, vitisho na ubaguzi dhidi ya raia wa Afrika vinapingana na katiba ya Afrika Kusini pamoja na wajibu wa kikanda wa kimataifa wa nchi hiyo katika masuala ya haki za kibinadamu na mapambano dhidi ya ubaguzi, alisema waziri wa nchi husika na masuala ya nje Therese Kayikwamba Wagner. Akiendelea na hotuba yake, Therese Kayikwamba Wagner alifichua pia kuwa mazungumzo yameanzishwa na mabalozi kadhaa wa Afrika waliopo Pretoria ili kuhimiza msimamo wa pamoja wa diplomasia dhidi ya kuongezeka kwa vitendo vya chuki dhidi ya wageni. Aidha, alihakikisha kuwa serikali itaendelea kujitolea kulinda Wakongo wanaoishi nje ya nchi. Serikali inaendelea kuwa makini kikamilifu kuhakikisha ulinzi wa wananchi wetu wanaoishi nje ya nchi. Ubalozi wetu unaendelea na kazi ya kufuatilia, kuhesabu na kusaidia wananchi walioathirika. Tunaendelea kurekebisha hatua zetu kulingana na maendeleo ya hali ilivyo uwanjani, alihakikisha mkuu wa diplomasia ya Kongo. Kuhusu mipango ya kibunge inayotarajiwa, waziri huyo alisema, tunapokea pia kwa maslahi mjadala kuhusu uwezekano wa ujumbe wa bunge kwenda Afrika Kusini. Kisha alisisitiza nia ya serikali kufanya kazi kwa ushirikiano na bunge la taifa. Serikali iko tayari kuratibu juhudi zake na zile za bunge la taifa. Tunakaribisha kwa moyo mmoja kila ushirikiano kati ya taasisi zetu linapokuja suala la ulinzi, usalama na ustawi wa wananchi wetu walioko nje ya nchi. Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Kimataifa, Frankofonia na Diaspora ya Kongo itaendelea kuwa tayari kwa mazungumzo yote ya ziada na itafuatilia kwa karibu hitimisho la mijadala na hatua zenu kuhusu swala hili, alisisitiza tena Therese Kayikwamba Wagner. Bunge la Taifa linajadili swala hili katika mazingira ya mvutano wa kikanda unaozua wasiwasi mkubwa ndani ya jamii za wageni hasa wa Afrika na kuhitaji majibu ya pamoja kutoka kwa mataifa husika ili kuhakikisha ulinzi wa raia wao. Afrika Kusini hivi karibuni ilijibu tuhuma za chuki dhidi ya wageni baada ya maandamano kadhaa ya kupinga wahamiaji yaliyofanyika wiki za karibuni. Nigeria na Ghana tayari zilikuwa zimeonyesha wasiwasi wao kuhusu maendeleo hayo. Kampeni hii inajulikana kama Operation Dudula si jambo jipya nchini Afrika Kusini. Ni harakati za kizalendo na ya kupinga uhamiaji ambao mara kwa mara hujitokeza nchini humo, ikihamasisha kufukuzwa kwa nguvu kwa wahamiaji hasa wa Afrika wanaotuhumiwa kuchukua ajira, kulemea huduma za umma na kuchangia ongezeko la uhalifu.
Shukrani sana Safari Limasidilwe kwa ripoti yako hiyo. Tujielekeze kule katika mji wa Baraka. Ni kwamba wanahabari wawili wa redio Sauti ya Mwanamke mjini Baraka wamekuwa wahanga wa vitendo vya unyanyasaji vilivyoendeshwa na watu wenye silaha katika kata la Kibonjo ya tatu usiku wa Ijumaa ya tarehe 8 Mei 2026. Kwa jambo hilo, uongozi wa muungano wa waandishi habari tarafani Fizi na mji wa Baraka RHF kwa ufupi umelahani vikali kitendo hicho. Wakati wa mahojiano na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, wanahabari hao wamesema kuwa ilikuwa mida ya usiku pindi wanatoka kazini, ndipo watu wawili wenye silaha waliwavamia na kuwasurutisha watowe pesa. Katika purukushani hizo, ndipo watu hao waliwafyatulia risasi. La bahati mbaya, risasi hizo hazikuwapata. Bwana Jonasi Seba Mchabela ni kiongozi wa RFI amesema kuwa si mara ya kwanza vitendo kama na hivyo kufanyika kwa waandishi wa habari, vitendo ambavyo vinapashwa kulaaniwa kwa hali ya juu.
Kuna tukio mbaya ambalo limewakumba watangazaji wawili mara tena wa redio Sauti ya Mwanamke, La Voix de la Femme, hapa Baraka. Ilikuwa siku ya 4 tariki 8 mwezi wa 5 mwaka huu kwenye mida ya saa 1:30 za usiku kwenye kata la Kibonjwa. Watangazaji wenzetu majina yao ni Delphin Aoti na Malekani Mbembe, pokuwa akitoka kwenye redio usiku, wamevamiwa kwenye kata la Kibonjwa na watu wenye kuwa na silaha, na hivyo wamewasumbua sana, wamewatishia maisha na wamefaulu kupeleka simu mbili za mtangazaji Malekani Mbembe. Tukio hili limetugusa mara tena kama muungano wa wapasha habari wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi, REGIFI kwa kifupi, na tunasi viongozi mara tena kuhusika na usalama wetu, kwa sababu hili ni tukio la pili kwa kipindi ambacho akizidi mwezi mzima. Itakumbukwa kwamba mwezi uliopita mtangazaji Nosaka Luta wa Radio Baraka mara tena aliporwa simu na kutishiwa maisha na watu wenye kuwa na silaha tena kwenye kata la Kibonjo hapa Baraka. Tunaguswa na jambo hili na kusema kwamba lisingerudia mara tena. Hatujui kwamba tutumie katika mazingira gani, kwa sababu muda wote ule watangazaji hapa Baraka hapa Fizi wamekuwa kama vile sible za watu wenye kuwa na silaha na inaweza kuwamalizia maisha. Kitendo hiki kimekuja mara tena wakati ambapo mwezi huu wa 5 tuna observe sikukuu zetu za uhuru wa wapasha habari, tunaitwa Kifaransa liberte de la presse. Huu uhuru ambao kila mara unanyanyaswa, unavunjwa, unakuwa sabote na watu wenye kuwa na masilaha, na kwetu sisi hautuheshimishi. Tunasema kwamba kilichotokea kwenye watangazaji wa redio ya kijamii Sauti ya Mwanamke ni kitendo ambacho tumekilaani vilivyo. Lazima usalama wetu ukingwe.
Mwishowe, Jonas Seba Mchabela ameomba kwa vitengo husika na usalama Kuingilia kati kwa uharaka swala hilo la waandishi habari kuvamiwa kila mara katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi.
Kwa hiyo tutasi na kuomba viongozi ambao wanahusika na usalama na ukingo wa raia kuweka mikakati iliyo muhimu ili kwamba usalama wa watangazaji hapa katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi uendelee kuimarika. Utakumbuka kwamba jiji la Baraka linashuhudia vitendo vibaya, vitendo viovu vya usalama mdogo kila siku, na tulisema mwezi jana kwamba uporaji, wizi wa simu, vitisho dhidi ya silaha vinasumbua watu hapa katika mji wa Baraka. Kwa hiyo watangazaji ambao wanatumika katika mazingira tete, lazima viongozi wachukue sheria za kuwakinga. Tunasi meya wa jiji la Baraka na wanamemba wa kamati la usalama kuchukua mipango muhimu ili kwamba watangazaji watumike katika mazingira mazuri.
Tumalizie na mji wa Baraka ni kwamba wafanyabiashara wa ndani ya mji wa Baraka na tarafa la Fizi wamesema kupongeza hatua iliyochukuliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya kuomba ujumbe uliotumwa kusaka pombe kalikali kusitishwa haraka iwezekanavyo. Mengi zaidi, mchumbe wa mkulima na Fatuma na ripoti kamili.
Ni tariki 7 mwezi huu tulionao ndipo mara tena Wizara ya Mambo ya Ndani imeandika kibarua cha kusitisha harakati zote za kufanya ukaguzi wa pombe kali, uorodheshaji wa wageni na mambo mengine tofauti kama walivyoandika kibarua chao cha hapo awali. Ali Mkindula Lebon ni kiongozi makamu wa Feke mjini Baraka, anaeleza yafuatayo.
Tunaona kama ni Fizi tu njo yenye iko ciblée. Et aussi ile mapombe inaingilia njo ku frontière ya Uvira. Benye biko na macontrats, ndugu mtangazaji, Fizi hakuna commerçant mwenye iko na contrat kwa ile mausine ya bule mapombe, haiko, biko njo Uvira. Kwa hiyo sisi kama procédure inaweza anzia mwanzo, paske kweli ile mapombe inaharibu jeunesse, atuyapuye arrêté ko provincial, il faut mesure zianze ku chef lieu ya province. Frontière inafungwa, kama ni kusaga mizigo yote yenye natoka Burundi, ala inapakuliwa, ile mapombe yote yenye takamatiwa pale inalunguzwa. Lakini kama sie tunaipiganisha, haiko Fizi tu njo itakuwa combattue juu ya dossier ile mapombe, na wakati kwenye kunaingilia ile mapombe batu wanatulia, hakuna problème hata moya, paske kama pombe inakosekana Uvira, donc Baraka dans une semaine ma dépôt zitakuwa écoulées na ile pombe haitaonekana.
Upande mwingine, Ali Mkindula Lebon, kiongozi makamu wa Feke mjini Baraka, amesema kushukuru Wizara ya Mambo ya Ndani kutoa kibarua cha kukataza mchakato huo wa kusaka pombe kali.
Et c'est pourquoi sie tunakwenda kuappuyer na tunakwenda kuapprécier décision ambayo inatoka kuuongozi wetu wa jimbo wa kusema kwanza ile mission ikuwe suspendue momentanément, labda vile anatanda zingine procédure zenye bo batakamata.
Baada ya kutoa kibarua cha kusitisha kusaka pombe kali, je, ujumbe uliotumwa mjini Baraka na tarafa la Fizi umesitisha kazi zao? Ali Mkindula Lebon anatoa mwangaza kuhusu swala hilo.
Mais jusqu'à présent hivi gisi niko nasema hapa, note circulaire ilishatoka, mais délégation ingali inaendelea kutumika. Unaona shida yenye tuko nayo Baraka na Fizi en général. Note circulaire ilishatoka, basimamishe ile makazi ya kutraquer ile mapombe na ile enregistrement ya ba étranger yenye balikuwa nayo, mais bangali banaendelea. Sasa hivi gisi shetu na idénoncer, tutaonekana tunafanya mbaya.
Mwishowe, kiongozi huyo makamu wa Feke mjini Baraka ameutaka ujumbe uliotumwa katika muji wa Baraka kusitisha kazi zao kama ilivyoandikwa kibarua kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani jimboni Kivu Kusini.
Inakuwa ni banditisme sasa. Kwanza saa hii hatupendi kuona circulation ya ile délégation mu ville ya Baraka. Sisi hatutaki, tusubirie mengine ambao wakuu wa jimbo watakwenda kuyapangilia, na tuna insiste kusema kama si hatuappuyer ile mapombe, mais tuna déplorer toujours procédure ya application ya arrêté. Kwa hiyo sisi tunasema ile délégation tukiwaona tutaita polisi iwafunge, kwa sababu document tayari ilishatoka ambayo iko signé na ministre wa intérieur.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako Omari Makelele Ozila.